السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، tukiendelea na darsa la kitabu Ijma'atul Ibadat, mambo ambayo wamekubaliana kwayo wanawazuoni kunako masala ya ibada. Leo tunafikia katika nukta ambayo inazungumzia ma yustahabbu saumuhu wa ma yukrahu wa ma yahrum, siku ambazo inapendeza kufunga ndani yake, siku ambazo inapendeza kuzifunga ndani yake, na siku ambazo inachukiza kuzifunga ndani yake, na siku ambazo ni haram kufunga ndani yake. Sehemu ya kwanza, saumu yaumin wa iftaru yaumin, kufunga siku moja unafuturu siku moja. Bimaana unafunga leo, kesho unakula, kesho kutwa unafunga, siku ya kufuata unakula. Yustahabu siyamu yaumin wa iftaru yaumin fil jumla, inapendeza mtu kufunga siku na anakula siku, kama ilivyokuwa saumu ya Nabiyullah Daud alayhi salatu wasalam, alikuwa anafunga siku moja anakula siku moja. Maisha yake mazima ni hivyo, anafunga leo, kesho anakula, kesho kutwa anafunga, siku ya kufuata anakula. Qala Ibn Hazm rahimahullah ta'ala, wa ajma'u anna at-tatawwu'a bi siyami yawmin wa iftar yawmin hasan. Anasema Ibn Hazm, wamekubaliana wanawazuoni kuwa kufunga siku na kula siku ya kufuatia ni jambo lizuri. Idha aftara yawm aljum'a, ikiwa kama tafuturu siku ya Ijumaa, bimaana hatofunga siku ya Ijumaa. Wal ayyam allati dhakarna, na masiku ambayo tumeyataja, bimaana katika masiku ambayo amekuwa ameyataja ambayo inachukiza kufanya nini, kuswaumu. Ikiwa kama mtu atafunga swaumu kama hiyo, anafunga leo, kesho anakula, lakini ikifika Ijumaa asiswaumu, kwa sababu ni haramu kufunga siku ya Ijumaa mpaka ufunge siku ya kabla yake au siku ya baada yake. Sawa? Kwa hiyo mfano unaanza lundi, nafunga lundi, mardi nakula, mercredi nafunga, jeudi nakula na vendredi nakula, kwa sababu ni lazima ufunge siku ya kabla yake na baada yake. Samedi unafunga tena, unaruka dimanche unafunga lundi, hivyo katika maisha yote ni saumu ambayo inapendeza kama alivyokuwa akifunga Nabiiullah Daud alayhi salatu wassalam. Tayib. Kisha wakataja saumu yaumai al-eidaini, yahrumu saumu yaumai al-eidaini, ni haramu kufunga siku ya laidi mbili, alfitri wal adha, laidi ile ndogo na ile laidi kubwa ya kuchinja ni haramu kufunga. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala, thabata anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama naha an sawmi yawmi al-fitri wa yawmi al-adha, imethibiti kuwa Mtume alayhi salatu wasalam amekataza watu kufunga siku ya laidi ndogo na laidi kubwa. Wa ajma'a ahlu al-ilmi ala anna sawma hadhaini al-yawmayn manhiyun anhu, bali wanawazoni wote wakakubaliana kuwa swaumu ya siku mbili hizi imekatazwa. Mtu asiamki siku ya laidi ana swaumu, ni haramu. Na tunaposema siku ya laidi tunakusudia siku gani? Mfano siku ya laidi kubwa ni ile siku ya kuchinja pamoja na zile ayamu tashriq, yale masiku matatu baada ya kuchinja. Ama tukisema laidi ndogo ni haramu kufunga ile siku ya laidi, ama siku ya kufuatia ile sio laidi. Si ndio tushakazoea eti laidi ndogo ni siku tatu, laidi ndogo ni ile siku ya laidi ndio ilikatazwa kufanya nini? Kufunga. Kwa hiyo ukiamka siku ya kufuatia tarehe 2 Shawwal unaruhusiwa kufanya nini? Kuendeleza swaumu. Waqala Tahawi rahimahullahu ta'ala, fara'ayna yawm al-fitr wa yawm an-nahr qad naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyamihima. Kwa hiyo tumeona kuwa siku ya laidi ndogo na laidi kubwa ile ya kuchinja, Mtume alayhi salatu wasallam amekataza kufunga siku hizo. Waqamatil hujjatu anhu bidhalika, na ikasimama hoja kutoka kwake kunako jambo hilo. Fakana dhalika an-nahyu inda jamihi ulama, ilo katazo likawa kwa wanawazuoni wote, ala anna la yusama fihi ma faridatun wala tatawwu, kuwa siku mbili hizo haifai kufunga ndani yake, sawa itakuwa saumu ya faradhi au saumu ya sunna.
Haijuzu kufanya nini? Kufunga. Tayib. Waqala al-Mawardi rahimahullah ta'ala, vile vile al-Imam al-Mawardi akasema amma yaumul fitri wa yaumun nahar, ama ile siku ya laidi ndogo na laidi kubwa, fala yu'rafu khilafun fi anna sawmahuma haram, kwa haitambuliki tofauti baina ya wanazuoni kuwa swaumu ya kufunga siku mbili hizo ni haramu. Kwa hiyo wanazuoni wote walikubaliana kuwa kufunga siku ya laidi kubwa na laidi ndogo ni nini? Ni haramu. Sawa. Waqala Ibn Rushd rahimahullah, vile Imam Ibn Rushd akasema wa amma al-ayyam al-manhiyu anha, ama masiku ambayo yamekatazwa kufunga ndani yake, faminha aidan muttafaqun alayhi, katika masiku hayo kuna masiku ambayo wamekubaliana kwayo wanawazuoni wote. Wa minha mukhtalafun fiha, na kuna masiku ambayo wanawazuoni wametofautiana. Sawa. Amma almuttafaqu alaiha, ama katika masiku ambayo wanawazuoni wote walikubaliana kwa kufunga ndani yake ni haramu, fa yaumul fitri wa yaumul adha, ni siku ya laidi mbili, siku ya laidi ndogo na laidi kubwa, wanawazuoni wote wamekubaliana. Waqala Ibn Qudama rahimahullah, ajma'a ahlu al-ilmi ala anna sawma yawma al-eidain manhiyun anhu, wamekubaliana wanawazuoni kuwa swaumu ya laidi mbili, bimaana laidi ndogo na laidi kubwa, imekatazwa. Muharramun fi tatawwu'i, ni haram kufunga ndani yake sunna, wanadhar almutlaq, na vile vile ni haram kufunga ndani yake swaumu ya nadhiri, walqada, na vile vile ni haram kulipa. Mtu kama yuko na deni ya Ramadhani analipa ile siku ya laidi, ni haramu. Walkafara, na vile vile ni haramu mtu kufunga swaumu ya kafara katika siku ya laidi ndogo na laidi kubwa. Tayib. Kisha wakataja asiyamu anil hayy, kumfungia mtu aliyekuwa hai. La yuswamu an ahadin fi hayatihi, haijuzu kumfungia mtu yuko hai. Baba mimi sijui babangu ni mtu mzima hana uwezo wa kuswaumu, kwa acha nimfungie yuko hai, haijuzu. Sawa, jambo hili halijuzu. Qala Ibn Hazm rahimahullah, wa ajma'u annahu la yasumu ahadun an insanin hayy, wamekubaliana wanazuoni kuwa sawa, mtu hawezi akamfungia mwingine aliyokuwa hai. Sawa. Waqala, akasema tena rahimahullah ta'ala, wa ajma'u ala anna alwakala fi as-salah au fi as-salati al-mafruḍa was-siyami la yajuz, wamekubaliana wanazuoni kuwa kuwakilisha mtu kwenye sala za faradhi na swaumu haijuzu. Bwana mtu anamwakilisha mwenzake, bwana mimi niko vibaya nisalie bwana. Ingekuwa ni hivyo basi watu wangekuwa wanatoa pesa waswaliwe bwana. Bwana leo utanisalia rakaa tano nikupe ngapi? Vipindi vitano nikupe ngapi? Pesa yangu 2000 bwana, 10,000 chukua. Bwana kukatia kila kipindi 5,000 5 bwana. Ingekuwa ndio kazi ya watu na watu wasingeswali. Kwa hiyo haijuzu kumswalia mtu aliyekuwa hai wala kumfungia mtu aliyekuwa hai. Sawa? Taib. Lakini kama ameshafariki, alifariki na deni, inajuzu kumfungia wali wale watu wake wa karibu. Kama mtu alikufa na deni ya Ramadhani, inajuzu kufanya nini? Kumfungia zile siku ambazo alikuwa na deni yake kama ameshafariki, sawa. Lakini kama angali hai haijuzu. Tayib. Kisha wakaleta masala, man fattara ghayrahu ta'ian au mukrahan hal yuftir, je, mtu ambaye anamfuturisha mwenzake, bimaana anamgoberesha kwa lugha yetu. Mtu aliamka na swaumu, alafu akaja mtu akamgoberesha, akampa chakula kula, ima kwa kutaka kwa ule mtu mwenyewe anakubali au kwa kumlazimisha. Je, hili jambo linasababisha swaumu aliyemgoberesha kuna nini kuharibika? Mfano mimi nakuja kwa hapa kwa Aslam, nakwambia kula bwana, tumeswaumu si yote Ramadhani, nakwambia kula, ukala kwa kutaka kwako au ukala kwa kulazimishwa na mimi. Je, swaumu yangu inaharibika na mimi niliyekulazimisha? Aswaimu idha fattara saiman fa at'amahu au saqahu, ikiwa kama yule aliyeswaumu atamfuturisha aliyeswaumu mwenzake, bi maana akamfanya agobere, akamlishiza chakula au akampa kinywaji, sawaun kana ta'ian au mukraha, sawa mtu yule atakuwa ameridhia kupewa hicho chakula Au atakuwa amelazimishwa, lam yakun bifi'lihi dhalika muftira, kwa kitendo chake hichi yeye haisabiriki kuwa amefanya nini, somo yake imeharibika, somo yake tabaki vile vile, lakini atapata madhambi ya kufanya nini, ya kumgoberesha mwenzake. Sawa, lakini somo yake iko pale pale. Tayib. Qala Ibn Abd al-Barr rahimahullah, al-Imam Ibn Abd al-Barr Allah mrehemu amesema, ajma'at al-umma anna rajulan law saqa rajulan ma'a, wamekubaliana wanawazuoni ikiwa kama mtu atamnyesheza mwenzake maji, sawa, wa at'amahu khubzan, na akamlishiza nini, mkate, ta'ian au mukraha, sawa, yule jamaa ameridhia au amelazimishwa, lam yakun bifi'lihi dhalika lighairihi muftira, kwa hicho kitendo aliyomfanyia mwenzake hakitoharibu nini somo yake, lakini atapata nini? Atapata dhambi. Sawa. Kisha wakaleta masala ru'yatu hilali Shawwali nahara, kuonekana kwa mwezi wa Shawwali mchana. Idha thabatat ru'yatu hilali Shawwal, ikiwa kama itathibitika kuwa mwezi wa Shawwali umeonekana, waqad madha minan nahari ba'dahu, lakini tayari watu wanapata habari kuwa jana mwezi wa Shawwali umeonekana, lakini wenyewe hawakupata hizo habari, wakaamka wanafunga 30 ya Ramadhani. Tayari muda wa mchana umeshaenda, wenyewe wameamka wanafanya nini? Wanasaumu ya 30. Kumbe jana mwezi umeonekana, ilikuwa waamke wanafanya nini? Wanaswali Eid. Sawa. Fa inna an-nasa yuftirun, kipindi hicho watu wakipata habari kuwa jana mwezi umeonekana, hapo hapo wanafanya nini? Wanakula. Sawa. Wayusalluna al-Eid, kisha wanaswali sala ya Eid, in kana dhalika qabla az-zawal, ikiwa kama jua litakuwa aljamili, kwa sababu muda wa sala ya Eid ni kuanzia ule wakati jua linapochomoza linapanda kama baada ya dakika 15 jua linafanya nini? Linachomoza, ndio muda wa sala ya Eid unaanza, alafu namalizika kabla ya muda wa dhuhuri. Sasa ikiwa kama watapata habari wakati dhuhuri haijafika, watakula na wafika wanafanya nini? Wanaswali. Na wanawazuoni wengine wakasema ikiwa kama muda wa dhuhuri utakuwa umeshapita, watakula kisha sala ya Eid waiswali kesho. Sawa. طيب. قال ابن حزم رحمه الله تعالى، ابن حزم amesema واجمعوا على أن الكافة إذا أخبرت برؤية الهلال أن الصيام والإفطار بذلك واجبان. Wamekubaliana wanawazuoni kuwa ikiwa watu watapata habari za mwezi kuonekana, kipindi hicho kuswaumu na kula inakuwa ni wajibu. Bi maana mwezi wa Ramadhani kuonekana wakati wa Shaabani, swaumu inakuwa wajibu kufunga. Na vile vile mwezi wa Shawwal ukionekana wakati wa Ramadhani, ile siku ya kuamkia 20 na ngapi? Kuamkia 30, wakaona mwezi, kipindi hicho nakuwa ni wajibu kufuturu, bibana kuamka wanakula. Tayeb, katika tutoe faida katika kitabu kingine kuhusu masala hayo ya mwezi wa Shawwal. Wanasema al-adadu al-mu'tabaru fi ru'yati al-hilal, idadi ambayo inazingatiwa katika kuonekana kwa nini? Kwa mwezi. La budda min ikhbari shahidaini adlaini bi ru'yati hilali Shawwal. Katika mwezi wa Ramadhani unapoingia, tumeona kuwa shahidi anatosheleza kuwa mmoja. Akija shahidi mmoja mwadilifu akatwambia kuwa mwezi wa Shawwal umefanya nini? Umeonekana, tunafanya nini? Tunamkubalia, tunaswaumu. Lakini katika mwezi wa Shawwal ni lazima wawe mashahidi wangapi? Wawili waadilifu. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyah alarba'a, na hii ni kwa makubaliano ya madhehebu ya fiqh yote manne, alhanafiyya walmalikiyya washafi'iyya walhanabila, ya madhehebu yote. Wa huwa qawlu akthar alulama, na ndio kauli ya wanawazoni wengi. Tayib. Qala Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala, Ibn Abdul Barr Allah mrehemu amesema amma ash-shahadatu ala ru'yati al-hilali فأجمع العلماء على أنه لا يقبل من شهادة شوال في الفطر إلا رجلان عدلان. Ama ushahidi wa kuonekana kwa mwezi, wamekubaliana wanawazuoni kuwa haikubaliwi ushahidi wa Shawwali Wakati tunamkia ile siku ya kula laidi ndogo, isipokuwa mpaka washahidi wawili waadilifu, bi maana wanaume wawili mashahidi tena waadilifu ndio tuletee habari kuwa wameona mwezi wa Shawwal. Na dalili ya hilo Mtume alayhi salatu wasallam anasema fa in shahida shahidani fasumu wa aftiru, na ikiwa watakuja mashahidi wawili basi kuleni na msaumu na mufturu. Wajhu dalala fi qawlihi fa in shahida shahidani, Mtume aliposema watakaposhahidia mashahidi wawili, dalalatun ala adamu qabuli shahadati alwahidi ala ru'yati hilali Shawwal. Kwa hii ni dalili ya kuwa ya kuto kukubali ushahidi wa mtu mmoja katika mwezi wa Shawwal. Kwa lazima wawe mashahidi wawili. Vile vile katika hadithi ma rawahu rajulun min ashabi nabii sallallahu alaihi wasallam, alipokelewa na mmoja katika masahaba wa Mtume, ikhtalafa an-nasu fi akhiri yawmin min Ramadan, siku ya mwisho ya Ramadhani watu wakafanya nini? Wakatofautiana. Faqadima a'rabiyani fashahida 'inda an-nabii sallallahu alaihi wasallama, wakaja arabia wawili, bimaana watu wa kule vijijini wawili, wakashahidia mbele ya Mtume kuwa wamefanya nini? Wameona mwezi. Sawa. La ahalla na mfashahida billah, bimaana wakaapa kuwa wameona mwezi. La ahalla alhilalu ams ashiya, kuwa mwezi umeonekana jana usiku. Fa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an-nasa an yuftiru, Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha watu wote wafanye nini? Wafuturu, bimaana wale, wa an yaghadu ila musallahum, na waende kwenye musalla kuswali sala ya laidi kwenye uwanja. Kwa hiyo hapa ni walikuwa wameamka wameswaumu, na Mtume naye hakufanya nini? Hakuona mwezi. Wakaja mabedui wawili wakaapa mbele ya Mtume kuwa jana mwezi umefanya nini? Umeonekana. Mtume alayhi salatu wasalam akawaamrisha maswahaba wote kula na waende kuswali laidi. Kisha wakaendelea katika masala ya kitabu chetu ahkamu al-i'tikafi, hukumu za itikafu. Hukmu al-i'tikafi wa muddatuhu, hukumu ya itikafu na wakati wake. Sawa. Al-i'tikafu laysa biwajib. Jambo la kwanza tutambue, itikafu sio lazima, illa idha aujabahu almuslimu ala nafsihi, isipokuwa muislamu ajilazimishe mwenyewe, bi maana aifanye lazima yeye mwenyewe. Mfano, mtu akatoa nadhiri, Allah akiniruzuku jambo fulani tafanya itikafu msikitini siku mbili, inakuwa ni lazima hapo kwako, bi maana wewe umeifanya iwe lazima kwako. Lakini kinyume na hayo, hukumu ya itikafu ni sunna, sio wajibu. Sawa. Qala Ahmad ibn Hanbal rahimahullah ta'ala, Imam Ahmad anasema la a'lamu an ahadin min al-ulama khilafan annahu masnun, wala sijui kwa yeyote katika wanawazuoni kwa kuna tofauti kuwa itikafu ni sunna. Bimaana wanawazuoni wote wamekubaliana kwa itikafu ni sunna. Sawa. Waqala Ibn al-Mundhir rahimahullah, vile vile Ibn al-Mundhir akasema wa ajma'u ala anna al-i'tikafa la yajibu ala an-nasi fardan illa an yujibahu al-mar'u ala nafsihi fayajibu alayhi. Wamekubaliana wanawazuoni wote kuwa itikafu sio lazima kwa watu, sawa, isipokuwa mtu aijilazimishe mwenyewe, kipindi hicho inakuwa ni lazima juu yake. Sawa. Tayeb. وقال ابن عبد البر رحمه الله تعالى وأجمع علماء المسلمين على أن الاعتكاف ليس بواجب وأن فاعله محمود عليه مأجور فيه. Vile vile anasema Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala, wamekubaliana wanawazuoni wa Kiislamu kuwa itikafu sio lazima na kuwa yule mwenye kufanya itikafu anakuwa amefanya jambo lizuri na atalipwa kwalo. طيب. وقال الإمام النووي رحمه الله تعالى أجمع المسلمون على استحبابه وأنه ليس بواجب. Wamekubaliana wanawazuoni kunako yani kuwa itikafu ni jambo la kupendeza na si lazima. Waqala, akasema tena fali'tikafu sunnatun bil ijma', itikafu ni sunna kwa makubaliano ya wanawazuoni, illa bin nadhiri bil ijma', isipokuwa kwa nadhiri. Bimaana mtu akiweka nadhiri ya itikafu inakuwa Inakuwa kwake ni lazima, kama Umar alivyotoa nadhiri kwa wakati kuna alitoa nadhiri kuwa atafanyaga itikafu kwenye msikiti, Mtume akamwambia lazima kaifanye. Sawa. Kwa mtu akiweka nadhiri, mimi Allah akiniruzuku mtoto na kazi siku 100 msikitini, Sheikh, hiyo ni nadhiri. Sasa msikitini kazi siku 100. Unaona, kwa bimaana umejilazimisha. Ndio maana nadhiri sio vizuri kuitoa, kwa sababu si lazima wewe kutoa nadhiri. Unajilazimisha kitu ambacho baadaye kinaweza kukushinda. Watu acha hivyo mambo yako. Allah akikuruzuku mambo ambayo unayatarajia, toa sadaka kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mimi siku takuwa tajiri, mimi tatengeneza masomo makubwa ya Kiislamu. Anakuwa tajiri, anampa mtihani, anakuwa tajiri. Analetewa pale engineer anamletea devi au masomo milioni 800. Haiwezekani shehe. Unaona? Kanajikuta amejilazimisha kitu ambacho hakiwezi. Tayeb. Kisha wakaleta masala ishtiratu niyya. Kuna kwa sharti ya nia kunako nini? Itikafu. Yusharatu li sihhati al-i'tikafi an-niyya. Kwa hiyo katika masharti ya kukubaliwa itikafu ni nia. Sawa? Qala Ibn Rushd rahimahullah ta'ala wa amma shurutuhu fa thalatha. Ama sharti zake ni ngapi? Ni tatu. An-niyya, akataja nia. Akasema amma an-niyya fala a'lamu fiha ikhtilafa. Ama kunako sharti ya nia sijui tofauti yoyote kwa wanazuoni kuwa nia ni lazima. Bimaana katika sharti za kukubaliwa itikafu ni nia. Sawa? Kisha wakaleta masala wakasema zamanu al-i'tikafu, muda wa itikafu. Itikafu muda wake ni muda gani? Sawa? Itikafu muda wake ni muda gani? Yajuzu al-i'tikafu fi sanati kulliha. Inajuzu mtu kuikaa itikafu katika muda wote ule wa mwaka. Kama utaenda leo ukae itikafu, kama utaenda kesho, kama utaenda kesho kuta, mwaka mzima itikafu inajuzu. Si mpaka Ramadhani. Wewe mwenyewe ukisema mimi nataka nifanye jambo ile itikafu kwa ajili ya Allah, jambo lizuri, nipate thawabu, naenda kukaa msikitini itikafu, labda niko na konje kazini, acha nikae msikitini wiki nzima. Siku yote ile ambayo unaitaka inajuzu. Sawa? Fil jumla wa yataakadu istihbabuhu fi Ramadhan, lakini inatiliwa mkazo pendekezo lake ndani ya Ramadhani. Ndio inatiliwa mkazo pendekezo la itikafu ndani ya Ramadhani. Lakini siku zingine zote inajuzu mtu kufanya nini? Kukaa itikafu. Sawa? Qala Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala al-i'tikafu fi ghairi Ramadhana jaizun. Itikafu kinyume na mwezi wa Ramadhani inajuzu. Kama huwa fi Ramadhani, kama igisi inajuzu ndani ya Ramadhani. Wa hadha ma la khilafa fihi, na hili jambo ambalo hakuna tofauti ndani yake ya wanawazuoni. Sawa? Waqala vivyo akasema fama ajma'a al-ulama alayhi min dhalika, na katika mambo ambayo wamekubaliana kwa wanawazuoni kwa hilo, anna al-i'tikafa jaizun ad-dahra kulla, kuwa itikafu inajuzu mwaka mzima, illa al-ayyama allati naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an siyamihima, isipokuwa yale masiku ambayo mtume amekataza kuyaswaumu. Sawa? Fa innaha mawdhi'u ikhtilaf, na hapo ni sehemu ya ikhtilaf. Je, zile siku ambazo mtume amekataza kuswaumu ndani yake, je, itikafu inajuzu kufaa kwa zile masiku? Hii ni mambo ambayo kuko ndani tofauti baina ya wanaozuoni. Sawa? La ikhtilafihim fi jawazi al-i'tikafi bighairi sawm. Lakini hapa muelewe kidogo, hii ikhtilafu yao si ikhtilafu, je inajuzu mtu kukaa itikafu bila swaumu? Hawakutofautiana hapo. Bimaana itikafu inajuzu kuikaa bila hata ya kufunga. Hapa tofauti yao ni kwa wale ambao wanaona kuwa itikafu ni lazima uswaumu, wakaona kuwa kukaa itikafu yale masiku ambayo mtume amekataza kuswaumu haijuzu. Hao ni umuhimu. Lakini kwa wale ambao wanaona kuwa itikafu si lazima uswaumu, wanaona kuwa siku zote inafaa. Na ndio kauli sahihi kuwa itikafu inafaa siku zote, na yale masiku ambayo Mtume amekataza kuswaumu ndani yake inafaa kukaa nini? Kukaa itikafu. Sawa?
Waqala, vile vile akasema Imamu Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala, wa ajma'u anna sunnata al-i'tikaf al-mandub ilayha shahru ramadana kulluha au ba'dahu wa annahu jaizun fi sanati kulliha illa ma dhakarna. Anasema vile vile Ibn Abdul Barr rahimahullah ta'ala kuwa sunna ya itikafu inapendeza mtu kufunga kukaa itikafu Ramadhani kamili. Mtu anaweza kaanza itikafu kuanzia tarehe 1 Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani. Inajuzu kukaa itikafu kuanzia tarehe 1 Ramadhani mpaka mwisho wa Ramadhani au baadhi ya siku za Ramadhani, sawa. Na pia inajuzu kwa mwaka mzima isipokuwa ile masiku ambayo tumeyataja. Hapa ni kwa wale ambao wanasema kwa ile masiku ambayo Mtume amekataza kuswaumu haifai kufanya nini? Kukaa itikafu. Sawa. Waqala al-Buhuti rahimahullah ta'ala, vile vile Buhuti akasema wa huwa sunnatu kulla waqtin, ni sunna kwa wakati wote ule itikafu. Kwa mtu kujisikia kukaa itikafu msikitini muda wote ule wa mwaka inajuzu. Lakini Ibn al-Muflih akasema, Ibn Muflih wa akaduhu Ramadhan, lakini inatiliwa mkazo zaidi ndani ya Ramadhan kwa sababu unakuwa unatafuta nini? Lailatul Qadr. Kwa unapokaa pale ndani ya Ramadhan inakuwa ni jambo lizuri. Kisha wakaleta masala atwalu muddatin li'tikaf, sawa, muda wa itikafu bimaana urefu wake, bimaana mtu akikaa itikafu ni lazima ikae siku ngapi? Ni siku 2, ni siku 10, ni miezi miwili, eh? La hadda li akthari zamani al-i'tikaf, hakuna muda wa uwingi wa kukaa itikafu, hakuna muda maalum, sawa. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala, Imam Nawawi anasema wa ajma'u ala annahu la hadda li akthari i'tikafi wallahu a'lam, wamekubaliana wanazuoni kuwa hakuna muda wa uwingi wa itikafu na Allah ndiye mjuzi zaidi. Bimaana unaweza kukata mwezi, unaweza kukaa siku moja, unaweza kukaa siku mbili, ni nia yako tu ambayo umeweka, mimi nakaa siku moja itikafu kwa ajili ya Allah, tendo lizuri na utalipwa kwalo, sawa. Unakuja kuswali hapa alfajiri afu unabaki zako msikitini unakaa itikafu mpaka kesho. Tayib. Kisha wakaleta masala ma yumna'u minhu almu'takif, mambo ambayo mwenye kukaa itikafu anakatazwa, mambo ambayo mwenye kukaa itikafu anakatazwa. Jambo la kwanza, khurujul mu'takifi li ghairi haja, yule aliyekaa itikafu kutoka ndani ya msikiti pasina ya haja yoyote ile, sawa. Qala al-Mawardi rahimahullah ta'ala, Imam al-Mawardi Allah mrehemu amesema, amma khurujuhu lilbawli walgha'it fajaizun ijma'a, kutoka nje ya msikiti kwa ajili ya kwenda kukidhi haja ndogo au haja kubwa inajuzu kwa makubaliano ya wanazuoni. Kama mtu ameenda kuoga inajuzu kutoka nje ya msikiti, sawa. Waqala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, vile vile Ibn Qudama Allah mrehemu akasema, Ibn Hazm anasema wattafaqu ala anna man kharaja min mu'takafihi fi almasjid lighairi haja wala darura wala birrin umira bihi au nudiba ilayhi fa inna i'tikafahu qad batala. Kama walivyotaja hapa, man kharaja min mu'takafihi fi almasjid lighairi haja wala darura wala birrin umira bihi au nudiba ilayhi batala i'tikafuhu, yeyote ambaye atatoka msikitini, alikaa itikafu akatoka ndani ya msikiti pasina ya haja yoyote wala dharura, au katika jema hakuna jema ambalo aliamrishwa aende kulifanya huko nje, au jambo la kupendeza ambalo amelazimishwa juu yake akalifanye, akaondoka tu akatoka msikitini, itikafu yake imefanya nini? Imeharibika. Leo kuna baadhi ya watu ambao wamekaa itikafu msikitini, unamkuta kwa zake pale nje apiga ligala hapo nje, piga ligala, piga ligala, likimalizika anaingia msikitini. Ametoka bila ya haja yote ile, ameona vijana wenzake wamekaa zake hapo nje ya msikiti wanapiga piga ligala, na yeye akaondoka ili apige story. Ukaondoka, itikafu yako nafanya nini? Inaharibika. Sawa. Bali wakasema hata haifai kwenda hata kusalia jeneza kwa itikafu, haifai.
Ukaondoka ukaenda kusalia nje jeneza, haifai, uko ndani ya itikafu. Sawa? Tayeb. Kisha akataja hukmu khuruj almu'takif li haja, hukumu ya yule mwenye amekaa itikafu kutoka nje akiwa kama ana haja yoyote ambayo inamruhusu kwenda huko nje. Sawa? Khuruj almu'takif li amrin la budda lahu ka qada'i alhaja wa nahwi dhalika jaiz. Sawa? Yule aliyekaa itikafu kuondoka katika jambo ambalo ni lazima aondoke, mfano kwenda kukidhi haja, haja ndogo au haja kubwa na mfano wake, inajuzu. Sawa? Kama tulivyokuwa tumeleta kauli ya Imamu Al-Mawardi rahimahullah ta'ala aliposema amma khurujuhu lilbawli walghaiti fajaizun ijma'a. Kutoka nje ya msikiti kwenye itikafu kwa ajili ya haja ndogo au haja kubwa ni jambo ambalo inajuzu kwa makubaliano ya wanawazuoni. Waqala Ibn Qudama rahimahullah ta'ala, vile vile Ibn Qudama akasema wala khilafa fi anna lahu al-khuruja lima la budda lahu minhu, hakuna tofauti kwa wanawazuoni kuwa ni lazima yeye atoke katika jambo ambalo ni lazima alitekeleze, kwa ni lazima afanye nini? Atoke. Kisha wakataja almubasharatu lilmu'takifi. Ili neno almubashara wamelitafsiri wanawazuoni kama Imamu Ash-Shawkani rahimahullah ta'ala akasema almuradu bilmubasharati huna aljima'u, makusudio ya neno almubashara hapa ni tendo la ndoa. Sawa? Waqila tashmalu at-taqbila wal-lams in kana lishahwa. Wengine akasema pia na inasemekana kuwa ili neno almubashara limekusanya kumbusu mwanamke au kumgusa ikiwa kama utafanya hilo kwa matamanio. Sawa? La idha kana li ghairi shahawa, lakini kama ukambusu au ukafanya nini? Ukamgusa pasina matamanio, haingii katika neno almubashara. Sawa? Tayeb. Fahuma jaizani, kipindi hicho kumbusu mke wako au kumgusa mke wako bila matamanio inajuzu kama uko itikafu. Sawa? Kama qalahu Ata, kama alivyosema Imamu Ata wa Shafi'i na vile vile Imamu Shafi'i wa Ibn al-Mundhir na vile vile Imamu Ibn al-Mundhir wa ghayruhum, na wengine katika wanawazuoni. Kwa hapa al-mubasharatu lilmu'takif, hapa katika hii nukta kilichokusudiwa al-mubashara, ima tendo la ndoa au kumbusu au kumgusa mke wako kwa matamanio. Sawa? Yumna'u al-mu'takifu min an yubashira au an yuqabbila bishahwa, yule aliyekaa itikafu amekatazwa kumwingilia mke wake au kumgusa au kumbusu kwa matamanio. Sawa? Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah, Imamu Ibn al-Mundhir Allah mrehemu amesema wa ajma'u ala anna al-mu'takifa mamnu'un min al-mubashara, wamekubaliana wanazuoni kuwa aliyekaa itikafu amekatazwa kufanya matendo ambayo tumeyataja. Sawa? Waqala al-Mawardi rahimahullah ta'ala wa amma al-mubasharatu fi ghairi al-farji lil-mu'takif in kana li shahwa ka an qabbalaha au lamasaha lishahwa au wati'aha duna al-farj fahadha mamnu'un minhu la yukhtalaf. Ama jambo la mubashara, bimaana mtu kufanya mambo ya mapenzi kwa mke wake pasina tendo la ndoa. Mfano ikiwa kama ni kwa matamanio, mfano mtu akambusu mke wake kwa matamanio au akamgusa kwa matamanio au akamuingilia, vyote hivi vimekatazwa kwa mtu ambaye yuko itikafu. Kisha wakataja aljimaa, tendo la ndoa. Man jamaa ahlahu wa huwa mu'takifun fasada i'tikafuhu. Ni tofauti na ile takbili na allams. Ukimgusa mke wako kwa matamanio au ukambusu kwa matamanio, itikafu haiharibiki, lakini unapata dhambi. Ama kumuingilia mke wako kwa itikafu, itikafu inafanya nini? Inaharibika. Sawa, itikafu inaharibika. Qala Ibn al-Mundhir rahimahullah ta'ala wa ajma'u ala anna man jama'a imra'atahu, wamekubaliana wanawazuoni wote kuwa yule atakayemwingilia mke wake wa huwa mu'taqifun, Aliyakuwa amekaa itikafu, amidan lidhalika fi farjiha, akalifanya hilo kwa maksudi, bimaana kamuingilia kwenye tupu lake, annahu mufsidun li'tikafihi, jambo hilo linaharibu itikafu yake. Kuna mtu anaweza kujiuliza, sasa ikiwa kama mimi sijamuingilia msikitini, nimetoka nikaenda nyumbani kwa ajili ya haja, labda nyumbani ni karibu, msikitini watu ni wengi wako wanakoga, nikaona niende kuogea nyumbani hapo karibu, anaruhusiwa kama masala kwenda kuoga kama msikitini watu ni wengi, akasema acha nikaogea hapa nyumbani dakika moja nirudi, na juzu. Akasema sasa nikamuingilia mke wangu huko huko nyumbani usiku, je, vipi itikafu yangu? Anajibu hayo Imamu An-Nawawi rahimahullah ta'ala, anasema in jamaa al-mu'takifu dhakiran lil'itikaf, yule aliyekaa itikafu akimwingilia mke wake aliyakuwa anakumbuka yuko kama kuwa yuko itikafu, aliman bitahrimihi, huku akijua kuwa anajua kuwa ni haramu kufanya nini, kumuingilia mke wake aliyakuwa yuko itikafu, batala itikafuhu biijma'i almuslimin, itikafu yake inaharibika kwa makubaliano ya wanawazuoni. Sawaun kana jima'uhu fil masjid, sawa atamuingilia mke wake akiwa msikitini, au inda khurujihi liqada'i alhaja, au ikiwa kama atakuwa ameondoka kwenda kukidhi haja zake akamuingilia huko huko, itikafu yake inafanya nini? Inaharibika. Wa nahwihi min al-a'dhar allati yajuzu laha al-khuruj, na mfano wake katika zile udhuru ambazo zinafanya yeye zinamruhusu yeye kuondoka kutoka nje ya msikiti, akaenda huko akamwingilia mke wake labda huko, itikafu yake inaharibika. Sawa, mimi damu ni zile siku ambazo kwa kwenye itikafu, itikafu inafanya nini? Inaharibika. Tayib, al-mu'takifu yaqidu an-nikah au an-nikah lahu au li ghairihi. Je, yule aliyekaa itikafu inajuzu yeye kufunga ndoa au kufungisha mwingine ndoa? Mko msikitini tu hapa, kaambia yule pale Abu Dharr hajaoa, Abu Dharr njoo hapa ufungishe ndoa msikitini. Mko itikafu. Inajuzu. Tunajua kama wakati wa hija mkishatia nia haijuzu kuungisha ndoa wala kufunga ndoa wala kuchumbia kwenye hija, haijuzu mpaka siku ile mtahalalisha, bimaana ile siku mnamaliza tarehe ya 10 mmeshanyoa nini, ndo inajuzu kufunga ndoa. Ama ile wakati mweka nia kabla ile siku ya tarehe 10 haijuzu kufunga ndoa wala kufungisha ndoa mwingine wala kuchumbia. Sawa? Vipi hapa anasema yajuzu lilmu'takifi an yaqida an-nikaha fil masjidi sawa'un li nafsihi au li ghairihi. Inajuzu kwa yule aliyekaa itikafu kufunga ndoa msikitini, sawa itakuwa ni ndoa yake yeye au kufungisha ndoa mwingine. Anaweza kuwa labda Abu Dharr amekaa hapa itikafu na mchumba wake kule kwa wanawake, akasema jamani, leo usiku ndoa ya Abu Dharr, wanatowafungisha ndoa msikitini pale wakati wa itikafu, sawa. Kisha mambo wanaanza kuyajua mengine baada ya itikafu huko. Ukimchukua mke wako tasha kwa mke wangu ukaenda naye, itikafu yenu inaharibika nyote wawili, sawa. Kwa hiyo mnasubiri baada ya ndoa yenu itikafu ikimalizika, mengine mnakwenda kufanyia huko nyumbani. Tayib. Qala at-Tahawi rahimahullah ta'ala, Imam Tahawi anasema as-saimu wal-mu'takifu haramun ala kulli wahidin minhuma al-jima'. Yule aliyekaa itikafu, yule aliyeswaumu na yule aliyekaa itikafu ni haramu kwa kila mmoja tendo la ndoa. Bi maana aliyeswaumu kufanya tendo la ndoa mchana, ama aliyekaa itikafu kufanya tendo la ndoa usiku na mchana, sawa, ni haramu. Wa kullun qad ajma'a anna hurmata al-jima' alayhima la yamna'uhuma min 'aqdi an-nikahi li anfusihima. Na wote walikubaliana wanazuoni kuwa japokuwa kuna uharamu wa tendo la ndoa kwa wote wawili, lakini haliwaziwi kufunga ndoa. Sawa, mtu anaweza kufunga ndoa mchana Ramadhani, tukawafungisha ndoa mchana, si haramu. Au tukawafungisha ndoa kwa itikafu, si haramu. Sawa, isipokuwa ni haramu kufanya nini tendo la ndoa mchana Ramadhani na tendo la ndoa usiku na mchana kwa aliyekaa nini itikafu. Waqala an-Nawawi rahimahullah ta'ala yajuzu an yatazawwaja wa an yuzawwija wala a'lamu fihi khilafa. Inajuzu yule ambaye yuko itikafu kuoa na kuozesha, sawa, na wala sijui tofauti kwa jambo hilo, sawa. Kisha akaleta masala At-taharatu min al-hadath al-asghari lilmu'takif, kutoharika kutokamana na hadathi ndogo kwa yule aliyekaa itikafu. Hadathi ndogo ni ipi? Ma yujibu alwudhu, ni ile ambayo inamlazimu mtu kufanya nini? Kutawadha, ndo alhadathu alasghar. Amma alhadathu alakbar ma yujibuhu alghuslu, ni ile ambayo inamlazimu mtu kuoga. Mfano janaba, hedhi. Mtu akipatwa na janaba yuko msikitini anaenda kuoga. Mwanamama akipatwa na janaba iko itikafu anafika anaondoka msikitini. Ikikauka itikafu bado ingali anarudi msikitini. Sawa. Janaba anaenda kuoga anabaki msikitini. Hedhi ndo anaondoka. Mwanamama akiingia katika siku zake kwa msikitini itikafu anaondoka itikafu yake. Ikiwa kama anaingia siku tatu itikafu ikawa ingali atarudi. Akitoharika atafika anarudi msikitini. Kwa nasema la yusharatu lil'itikafi at-taharatu min al-hadath al-asghar. Si sharti mtu kukaa itikafu mpaka awe ametoharika na hadathi ndogo. Unazuka hapa msikitini una udhu, ukaanza tu kutawadha wakati wa sala, lakini janaba unaenda kuoga. Lakini udhu wa kawaida unazuka kama msikitini bila ya udhu, muda wa sala unaanza kufanya nini? Kuoga. Sawa. Qala Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, wal-i'tikafu yusharatu lahu al-masjid. Itikafu ni sharti kufanyia wapi? Msikitini. Sawa. Wala yusharatu lahu at-taharatu bil-ittifaq, wala si sharti kutoharika kwa makubaliano na wanazuoni, bi maana tohara ndogo ndio imekusudiwa hapa. Kisha akaleta masala qada'u nadhri al-i'tikaf, kulipa nadhiri ya itikafu. Man nadhara al-i'tikaf, mtu akiweka nadhiri ya itikafu, mimi Allah akinijalia jambo kadhaa tafanya itikafu. Sawa. Thumma qata'ahu, kisha ile itikafu akaikata. Bimaana iko msikitini anaika itikafu haijamalizika akaikata kaondoka zake. Au afsadahu, au akaiharibu kale ambayo tumeyataja na haribu itikafu. Wajaba alaihi qada'uhu, ni lazima ilipe. Medamu umeweka nadhiri ya itikafu, umekaa msikitini kuanzia asubuhi mpaka saa ngapi, kwa dhili limekuja ukatoka, ni lazima ile itikafu utailipa. Juu ni nadhiri, ni lazima kwako. Au kaiharibu kamwingilia mke wako kwa itikafu, au kaondoka ondoka bila ya haja, lazima utailipa medamu umefanya nini? Umeweka nadhiri ya kufanya nini? Itikafu. Qala Ibn Rushd rahimahullah ta'ala, wa amma alwajibu bin-nadhir fala khilafa fi qada'ihi fima ahsab. Ama wajibu ya nadhiri hakuna tofauti kwa wanazuoni kunako jambo la kuilipa kwa jinsi ninavyotaraji, bi maana kwa jinsi ninavyojua ni lazima ulipe nadhiri. Kwa hapa kitabu As-Siyam kinakuwa kimemalizika. Sawa? Katika ijmaatu al-ibadat kitabu Siyam kimefanya kimemalizika. Tutajiazima kwenye kitabu Zakat tuzungumzie zakatul fitri, na kwenye kitabu Swala tuzungumzie nini? Sala ya Eid mbili. Sawa? Lakini kabla ya kumaliza huu mlango wa swaumu tumezungumzia itikafu. Katika itikafu kuna Lailatul Qadri. Sawa? Fadlu Lailatul Qadri. Lailatul Qadri ni ipi ubora wake? Sasa tunajua Lailatul Qadri ubora wake ni upi? Fadlu Lailatul Qadri, katika ubora wa siku hiyo Lailatul Qadri. Wa fi sababi tasmiyatiha bi Lailatul Qadri iddatu aqwal. Sababu za huu siku kuitwa Lailatul Qadri kuna kauli nyingi ambazo kwa nini imeitwa Lailatul Qadri? Sawa, ahamuha, katika kauli muhimu zaidi kuliko zingine, annaha sumiyat bi Lailatul Qadri min al-qadri wa huwa sharaf. Kwa imeitwa hivyo kwa sababu imetokana na neno al-qadri. Al-qadri asharafu, bibana cheo, bimaana usiku wa cheo. Ndo Lailatul Qadri bimaana usiku wa cheo. Sawa. Waqila li'annahu yuqaddaru fiha ma yakunu fi tilka sana. Sawa. Na vile vile kaitwa Lailatul Qadri kwa sababu huyo usiku ni siku ambayo Allah anapanga mambo yote ambayo yatakuwa mwaka mzima. Bimaana mambo yote ambayo yatakuwa mwaka mzima Allah anayapanga katika ule usiku. Ndio maana kaitwa Lailatul Qadri, usiku wa makadara. Sawa. Tayib. Waqila lianna lilqiyam fiha qadran adhima. Na vile vile akasema kuwa imeitwa Lailatul Qadri kwa sababu yule mwenye kusimama katika usiku ule anakuwa na cheo kikubwa.
Ndio maana ikaitwa Lailatul Qadri. Sawa? Wallahu a'lam. Hizo ni kauli ambazo kazitaja Ibn Qudama rahimahullah, vile vile Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala. Tayeb. Kwa anasema katika faida zake, unzila fiha alquran. Qur'ani imeteremka ndani ya usiku huo. Bi maana Qur'ani imeteremka mara ngapi? Mara mbili. Mara ya kwanza jumlatan wahida ila baiti al-Izz. Na mara ya pili ikateremka hapa duniani munajjama, bi maana tofauti, bi maana imeteremka kutoka huko kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa yote kamili mpaka mbingu ya kwanza kwenye Baitul Izz. Alafu baada ya hapo ndio ikateremka saa vipande vipande kwa Mtume alayhi salatu wasalam miaka 23 ya utume. Kwa hapo anaposema imeteremka Lailatul Qadr, maana ile wakati imeteremka ni yote kwa ujumla. Sawa? Qala Allah Ta'ala inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah anasema hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Sawa? Vile vile katika ubora wa usiku huo, yuqaddiru Allah subhanahu wa ta'ala fiha kulla ma huwa kainun fi sana. Allah subhanahu wa ta'ala anapanga mambo yote ambayo tutakuwa mwaka mzima. Bimaana haya mambo yote tunayofanya leo ambayo yanajiri katika wakati yalikuwa yashaandikwa kabla, kama tulivyotaja katika aqida, lakini katika ile siku ya Lailatul Qadr Allah anachukua tu ya huu mwaka, lakini ashaandikwa. Sawa? Lakini Lailatul Qadr ya mwaka Allah akachukua ya huu mwaka akakadiria. Qala ta'ala fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndio siku ambayo Allah anapanga mambo yote. Fa fi tilka al-layla yuqaddiru Allah subhanahu maqadir al-khalaiq ala madar al-'am. Kwa katika hiyo usiku Allah subhanahu wa ta'ala anapanga makadara ya viumbe wote ambao watakojiri mwaka mzima. Sawa? Wa huwa taqdirun thani, na hiyo ni makadara ya pili baada ya yale ya kwanza. Idh inna Allah ta'ala qad qaddara kulla shay'in qabla an yakhluqa al-khalaiq bi 50,000 sana. Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala mara ya kwanza alipanga makadara ya viumbe wake kabla ya kuwaumba kwa miaka 50,000. Alikuwa yapanga. Kwa hiyo Lailatul Qadr ni makadara ngapi? Ya pili. Lakini anatoka yale yale aliyoyapanga kabla hajaumba wanadamu. Bi maana hapabadiliki kitu. Sawa? Tayib. Wa yuktabu fiha al-ahya wal amwat. Katika hiyo siku wanaandikiwa watu watakaofariki huu mwaka, watakaokuwa na uhai wa mwaka, wanajuna walhalikun, na watu watakaofaulu na watakaoangamia, wote wanaandikwa. Wasuadau walashqiya, na wale wema na waovu wanaandikwa. Walaziz wadhalil, na wale ambao watakuwa na cheo na nguvu na wadhalili. Sawa. Wa kullu ma aradahu Allah subhanahu wa ta'ala fi sanati almuqbila yuktabu fi lailati alqadri hadhihi, na kila mambo ambayo Allah anayataka yatakuwa katika mwaka utakaokuja anayaandika katika ule usiku wa cheo. Sawa, kama alivyotaja Ibn Jarir kwenye tafsiri yake na vile vile Ibn Kathir rahimahumullahu ta'ala. Tayib. Kisha wakataja katika faida zake annaha lailatul mubaraka, ni usiku wa baraka. Qala ta'ala inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika tumeteremsha Qur'ani katika usiku wa baraka. Kwa ule usiku ni usiku wa baraka. Sawa. Al-ibadatu fiha tafdulu al-ibadata fi alf shahr. Kwa ibada ambayo mtu anaifanya katika ule usiku ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Sawa. Qala ta'ala lailatul qadr, usiku wa cheo, khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Sawa. Falibadatu fiha afdalu 'inda Allah min ibadati alf shahrin laysa fiha lailatul qadr. Kwa hiyo ibada ambayo mtu anaifanya katika ule usiku wa cheo ni bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuliko ibada za miezi 1000. Katika miezi 1000 Lailatul Qadr haimo. Sawa, bimani masiku mengine kutoa Lailatul Qadr, ile ibada ambayo unaifanya ule usiku mmoja ni bora kuliko ibada za miezi 1000. Wa alfu shahrin ta'dilu 83 sana wa 4 ashhur. Hiyo miezi 1000 ni sawa na miaka 83 na miezi 4. Wewe tazama ibada ambayo unaifanya kwa usiku huyu mmoja ni bora kuliko ibada ambayo utaifanya kwa miaka 83 na miezi 4. Tayib, kwa hiyo ni usiku ambao una fadhila kubwa. Ibada unaifanya usiku mmoja, lakini ni bora kuliko ibada ambayo ungefanya kwa miaka 83 na miezi 4. Sawa? Kama ilivyotajwa kwenye tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah ta'ala. Vile vile katika ubora wake, yanzilu fiha Jibrilu wal malaikatu bil khairi wal baraka. Katika usiku huo anateremka ndani yake Jibril na malaika wengine wote wanakuja na khairi na baraka huyo usiku. Sawa? Qala ta'ala tanazzalu al malaikatu war ruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amr. Kwa wanateremka malaika pamoja na ruha. Ruhu ndo nani? Jibril. Wanateremka na kwa idhni Allah subhanahu wa ta'ala na kila jambo la khairi. Sawa? Fatanzilu almalaikatu fiha ila al-ardi bil khairi wal barakati war rahmati wal maghfira. Kwa hiyo hiyo usiku malaika wanateremka duniani na khairi na baraka na huruma na msamaha. Kwa mtu akisimama katika ile usiku anafanya ibada yoyote ile, hata mwanamke kwenye hedhi afanye ibada, alete adhkari. Sawa, asiswali lakini alete adhkari tofauti, anaandikiwa khairi hizo. Sawa. Kwa hiyo Lailatul Qadri salamun, ule usiku ni amani tu, ule usiku ni amani. Qala ta'ala salamun hiya hatta matla'i al-fajr. Kwa hiyo ni amani ule usiku mpaka alfajiri inapochomoza, ni usiku tu wa amani. Fahiya lailatun khaliyatun min ash-sharri wal adha, ni usiku ambao umeepukana na shari na maudhi. Watakthuru fiha at-ta'a wa a'malu al-khairi wal birri, na ni usiku ambao ndani yake kuna kithirisha taa na matendo ya khairi na wema. Watakthuru fiha salamatu min al'adhab, na vile vile kuna kithirishwa ndani yake kusalimika kutokamana na nini? Na adhabu. Fahiya salamun kulluha, kwa hiyo ule usiku wote ni usiku wa amani, kuanzia magharibi mpaka alfajiri ni usiku wote wa nini? Wa amani. Sawa. Jambo la pili, ma yushra'u fi lailatul qadr, mambo ambayo yamewekwa mtu anaweza kuyafanya katika huo usiku. Alula alqiyam, watu kusimama kwa kuswali. Na leo watu wanakuwa wanajichokesha bure wanapokuwa na swali kwa qiyamul laili, kisimamo. Hapana, kusoma Kiswahili kisimamo, bi maana ni kusimama. Unakutana mtu anaswali mpaka anachoka miguu, ni kisimamo, ni kusimama. La, sema kusudi hiyo. Inajuzu kusali sala za sunna umekaa bila hata ya udhuru, bila ya udhuru, uko mzima wa afya ukaswali na sala ya sunna. Isipokuwa sala ya faradhi ndio ukisali na wakati una uwezo wa kusimama, sala inaharibika. Lakini sala ya sunna yote ile inajuzu kuswali umekaa. Kwa hiyo kisimamo, usishtuki na jina kisimamo. Unaweza ukachoka ukakaa, ukaswali umekaa, lakini udiriki nini qiyamu. Maana ya qiyamu si eti ngoma yake kusimama, ni sala ya usiku ndio imeitwa hilo jina. Sawa. Yushra'u fi hadhihi al-lailati ash-sharifa qiyamu layliha bis-sala. Kwa hiyo katika mambo ambayo yamewekwa katika usiku ni mtu kusimama na kuswali. Sawa. فعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Mtume anasema atakayesimama huu usiku wa cheo kwa imani na uko anataraji malipo kwa Allah, anasamehewa madhambi yake madogo madogo aliyofanya nini yaliyotangulia. Vile vile al-i'tikaf kama tulivyotaja katika huu usiku wa Lailatul Qadr, mtu afanye i'tikaf kwa lengo la kutafuta usiku. Mtu akikaa siku 10 msikitini za mwisho ataikosa? Haikosi. Sawa. Yushra'u fi lailatul qadri al-i'tikaf, mtu afanye i'tikaf. Faqad kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya'takifu fil ashr al-awakhir iltimasan li lailatul qadr. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anakaa zile siku za mwisho za itikafu za Ramadhani msikitini itikafu kwa kuitafuta nini? Huo usiku wa cheo. Sawa. طيب. فعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من كان اعتكف معي فليعتكف العشر الأواخر. Mtume anasema yule ambaye atakayetaka kukaa itikafu na mimi basi akae zile siku 10 za mwisho. Sawa, akae katika zile siku 10 za mwisho. Vile vile ad-du'a katika hiyo siku ya itikafu mtu azidishe dua. Yushra'u ad-du'a fiha wat-taqarrubu bihi Ila Allah tabaraka wa taala, mtu alete dua na jikurubishe kwayo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tayib, vile vile al-amalu salih, mtu afanye matendo mema. Sawa? Qala Allah ta'ala lailatul qadri khairun min alf shahr, ule usiku ni bora kuliko miezi 1000. Kwa hiyo mtu azidishe khairi, afanye matendo yaliyokuwa mema. Sawa? Tayib. Vile vile Mtume sallallahu alayhi anasema taharrau lailatul qadri fil witri min al-ashr al-awakhir min Ramadan. Na hii siku muitafute katika zile siku za witri. Bwana ile tarehe 21, 23, 25, 27, 29. Muitafute mara nyingi katika hizo siku. Sawa? Qala Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, Ibn Uthaymeen anasema wa lailatul qadri fil ashr al-awakhir min Ramadan. Huyo usiku wa cheo unapatikana 10 za mwisho za Ramadhani. Wa hiya fil awqati wa hiya fil awtari, ni katika zile siku ambazo zigawanyiki na mbili. Aqrabu min al-ashfa, kwa hiyo ina ukaribu zaidi kuliko zile siku ambazo zinagawika na mbili. Sawa? Wa hiya fi sab'i al-awakhir aqrab, na vile vile tarehe 27 ndio iko na ukaribu sana kupatikana usiku. Sasa lakini mja ni vizuri afanye nini? Atafute siku zote, kwa sababu haikai siku moja. Sawa? Kama nilileta pa masala akasema hal lailatul qadri tatanaqalu am hiya thabita, je, huu usiku unahama hama au unakaa tu siku moja ile 27? Akasema la tukhtassu lailatul qadri bi lailatin muayyana fi jami' al-a'wam, huu usiku haupatikani katika siku moja miaka yote. Sawa? Bal tatanaqalu fi layali al-ashr al-awakhir min Ramadan, bali huwa inahamahama, inaweza kuwa tarehe 21 mwaka mwingine kwa tarehe nyingine, siku nyingine. Sawa? Wa huwa madhhabu Shafi'iyya wal Hanabila wa qawlun 'inda al-Malikiyya wa huwa qawlu akthar ahli al-ilm. Hiyo ndio kauli ya madhehebu ya Mashafi na Hanabila na kauli ya katika wanazuoni wa Malikia na kauli ya wanazuoni wengi kuwa huu usiku wao unahama. Kwa mtu ajitahidi autafute katika 10 zote za Ramadhani. Kisha masala baqa'u Lailatul Qadri. Lailatul Qadri mawjudatun lam turfa wa baqiyatun ila yawm al-qiyamah. Huu usiku utabakia mpaka siku ya kiyama, hautoondolewa. Bi maana kila Ramadhani lazima upatikane. Sawa? Kwa kumalizia, alamatu Lailatul Qadri ipi itakujulisha alama gani kama Lailatul Qadri imepita? Sawa? Min alamati Lailatul Qadr anna ash-shamsa tatlu'u fi sabihatiha safiya, ni kuwa uye asubuhi jua linaamka liko safi kabisa. Laisa laha shu'a'un. Shu'a ni unaona unapotazama jua kuna vitu ambavyo unaona kama vinakuelekea hivi vinakuumiza macho, si ndio? Kwa unapoamka asubuhi ukitazama hivi jua hivi kana kwamba ni mwezi, ya vile vitu ambavyo vinakuwa vinachomoka hivi vinakupiga kwenye macho hamna, ndo shu'aun. Jua linaamka liko safi kabisa, hata kulitazama mwenyewe unaona kama alikuumizi kwenye macho yako. Sawa? فعن أبي بن كعب رضي الله عنه قال أنه قال أخبرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أنها تطلع يومئذ لا شعاع لها. Mtume ametueleza kuwa huyo inapochomoza jua asubuhi utaona jua halina ile shu'aun, halina ile mishale ambayo inakupeleka kwenye macho. Ukiona hivyo basi ujue kama imepita jana usiku. Katika lafzi nyingine, wa amaratuha an tatlu'a ash-shamsu fi sabihati yawmiha bayda la shu'a'a laha. Katika alama za kuwa usiku umepita ni usiku ambao jua linaamka liko safi, ni leupe, halina nini ile mishale ya kuumiza kwenye macho. Kwa ukiona hiyo alama basi ujue kwa jana imefanya nini, imepita. Kama jana umelala zako unapiga zako muziki, basi ujue umefanya matendo mazuri ya kusikiliza nyimbo ambayo yanashinda miaka 83. Kwa tunaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie kudiriki Ramadhani na tuweze kupata fadhila zake. Kwa hiyo tumemaliza kitabu Siyam, sawa? Kwa hiyo tutajazima kwenye darasa la kuja tuchukue kitabu zaka, tuchukue zakatul fitri, na baadaye tuchukue kitabu swala, tuchukue salatu al-Eidaini.
Kwa tumemaliza na programu yetu ya Ramadhani inshallah. Subhanakallahumma bihamdika la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik wa barakallahu fikum.